Baada ya mfalme Ahasuero kutangaza kutafuta malkia na mabinti wakakusanywa katika jumba moja ili waandaliwe na kutakaswa kwa ajili ya mfalme, ndipo muda ukafika na mabinti walikuwa wakiingizwa kwa mfalme zamu kwa zamu, na binti atakapotoka hupelekwa kwenye jumba lingine la kuwahifadhi masuria, na binti mwingine huingia mpaka pale atakapopatikana aliyempendeza mfalme. Esta alipata kibali kwa kila aliyemwona, na ilipofika zamu yake kuingia kwa mfalme, Mfalme Ahasuero alimpenda sana Esta kuliko mabinti wote walioingia katika nyumba yake. Ndipo Esta akavalishwa taji la kifalme na kupewa heshima ya kuwa malkia mbadala wa Malkia Vashti ambaye alitolewa kwenye nafasi yake. Baada ya hayo, Mfalme Ahasuero akafanya karamu kubwa sana akiwafurahisha maakida wote na watumishi wake. Karamu hiyo ilikuwa ni karamu ya Esta, na mfalme akatangaza misamaha na kugawa zawadi kemkem katika ufalme wake, na maisha yakaendelea. Muda wote tangu Esta alipokuwa malkia, Mordekai alikuwa akikaa karibu na lango la jumba la mfalme. Sasa siku moja, kati ya walinzi wa mfalme walioitwa Bigthana na Tereshi walipanga kumpiga mfalme Ahasuero kama sio kumuua. Bahati nzuri, Mordekai akasikia habari hiyo na kumfikishia taarifa malkia Esta, naye Esta akamfikishia mfalme habari hiyo na kumweleza kuhusu mtu aliyetoa taarifa hiyo, yaani Mordekai. Jambo hilo likachunguzwa na ikajulikana kuwa ni kweli wale walinzi walitaka kumpiga mfalme. Hivyo walinzi hao wakatundikwa juu ya mti na ripoti ikaenda mbele ya mfalme. Basi baada ya hayo, mfalme akampandisha cheo mtu mmoja aliyeitwa Hamani bin Hamedatha na kumfanya awe juu ya maakida wote, na watu wote mlangoni pa mfalme walikuwa wakiinama na kumsujudia Hamani, kwani hivyo ndivyo mfalme alivyotaka. Lakini mtu mmoja tu hakufanya hivyo, naye ni Mordekai. Jambo hili lilikuwa likiwashangaza watumishi wengine wa mfalme kiasi cha kuamua kumuuliza Mordekai, "Mbona wewe waihalifu amri ya mfalme?" Walipoona umemweleza kwa muda mrefu na hasikii, basi wakaamua kumweleza Hamani kuhusu suala hilo. Hamani akaingiwa na ghadhabu kubwa na hasira ikawaka ndani yake. Ndipo alipoamua kumwangamiza Mordekai, kwani alikuwa akijua kuwa mtu huyo ni Myahudi, lakini hakutaka kumwangamiza yeye peke yake, isipokuwa watu wote wa jamaa zake, yaani Wayahudi wote walio katika ufalme huo ulio chini ya mfalme Ahasuero. Basi baada ya miezi kupita, Hamani akaenda kwa mfalme Ahasuero na kumwambia, "Kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haikupasi wewe mfalme kuchukuliana nao." Mfalme naye akaona ya kuwa neno hilo ni zuri, basi akakubaliana kuwa itungwe sheria ya kuangamiza Wayahudi wote, na akaahidi kutoa talanta 10,000 za fedha kwa watakaosimamia zoezi hilo. Pia akavua pete yake na kumpa Hamani, akimweleza kuwa aichukue na kumwambia kuwa afanye atakavyoweza. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa maakida wa mfalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa lugha yake. Zikaandikwa kwa jinsi alivyotaka mfalme Ahasuero na kusainiwa kwa kutiwa muhuri wa pete yake. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwasafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali zao kuwa nyara. Na kili andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote wawe tayari siku ile ile. Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme. Kukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, huku mji wa Shushani ukifadhaika. Tafadhali usikose sehemu ya 3.